Naitwa Noah Chembe aka KTZ. Mguu na mazoezi mengi, formula yake squat ni the best exercise kwa ajili ya mguu, kwa ajili ya kukuza msuli na mazoezi yanapoenda kwa mpangilio sahihi. Jina naitwa Noah Chembe aka KTZ. So leo nataka nionyeshe mazoezi basic yale mazoezi ya mguu ambayo mguu na mazoezi mengi, lakini nitafanya baadhi ya machache, formula yake, namna ya kupanda weight, vitu kama hivyo. Nitaanza na squat. Squat ni the best exercise kwa ajili ya mguu ambalo unapo target kufanya mguu huwezi kukosa kupiga squat, namba moja. So utaona kama nitavyoonyesha hapo, nitapanda, nitaanza na weight ya kawaida, afu nitakuja nitapanda mpaka ile weight ngumu kabisa ambayo unainyanyua kwa tabu. Hiyo ndo namna ya kupanda weight kwa ajili ya kukuza msuli na mazoezi yanapoenda kwa mpangilio sahihi. Lakini zoezi la pili nitapiga lunges. Lunges ni zoezi la kutembea kwa kukunja magoti, inaitwa lunges walking, ambalo unapo target kufanya mazoezi ya miguu huwezi kulikosa hilo zoezi, lazima ulifanye. Ni vile vile tunaanza na kutembea na weight ya uzito mwepesi, unakuja unaongeza unaongeza, na mazoezi ya mguu yanaenda. Takuja mazoezi la leg press. Leg press is the best exercise kwa ajili ya quad ambayo ina target paja peke yake, ambalo ukilipiga vizuri inavyotakiwa unaifeel kweli kweli. So kama kawaida yangu napenda kuanza na uzito mdogo, nakuja napanda napanda, pia tapiga extension set. Basic exercise mimi naendaga kama seti 5 hadi 6 hivyo, naanza na uzito mdogo, nakuja tunaongeza tunaongeza hadi weight ngumu kabisa. Na zoezi la mwisho nitamalizia na calf. Calf ni msuli wa chini wa mguu, msuli wa nyuma, ambalo vile vile lazima uanze na weight nyepesi. Napiga seti nyingi kama reps 20, seti mbili tatu, afu nakuja unapanda weight, then unapanda hadi ile ngumu kabisa. Changamoto ni nyingi katika ufanyaji wa mazoezi ya miguu. Kama unavyojua gym kuna walimu wengi, walimu wengi kona kona. Nakuta mwalimu yeye mwenyewe hajaweza kutengeneza mguu, lakini bado anataka kufundisha mazoezi ya miguu. Mwisho wa siku anaishia kuumiza magoti. Sasa changamoto mojawapo ni ya kupata maumivu ya joint. So mazoezi ya miguu yana formula yake, lazima uzingatie formula sahihi, lakini pia uzingatie na lishe ili usiweze kupata yale maumivu ambayo yanaweza yakasababishwa katika ufanyaji wa mazoezi. Faida za mazoezi ya miguu, kwanza, yanafanya mwili wako unakuwa na nguvu, namba moja, unakuwa na stamina ya kutosha. Ndio maana katika formula yote ya mazoezi lazima mguu ufanye mara nyingi zaidi kuliko mazoezi mengine. Lakini kwa watu kawaida sasa hivi mtu anaweza kaenda ana skip mguu kwa sababu amekamilisha mazoezi mengine, atapiga wiki ijayo. Mwisho wa siku anaishia kutengeneza mwili ambao hauna muwiano mzuri, maanake ukimwangalia juu na chini ameshindwa kubalance mwili wake. So kikubwa ni kuzingatia formula ya mazoezi.